Okay, karibuni tena katika channel ya Pux Pyzah. Nitaenda kuelekezeni namna ya kuboost zile link zenu ziapie Google. Hii itakuwa ni njia rahisi nadhani. Mkiitumia vizuri itasaidia. Maana kwenye technique za kufanya SEO kuna vitu vingi, yani kuna vipengele vingi watu hawajajua, labda wanajua ni kuna setting fulani tu kisha zifanya ndo umemaliza. Au lasha, kuna vitu vingi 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 na zaidi. Okay. Kwa haraka haraka nitaenda kuonyesha baadhi, then mkipendeza navyo mtakuwa mnafanya, itawasaidieni. Vile vile kuna hii site inafanya vizuri, inaitwa Chunky Supply. Hii hapa Chunky Supply dot com. Unaweza ukapromote biashara yako vile vile nyimbo kwa bei nafuu. Haya, sasa kuna issue labda unajua ile kuwapia, kuna vipengele vingi kama nilivyowaambia, lakini nyie wenyewe tu mnaweza mkafanya process zenu, ili mfano labda let's say tunataka kupromote, okay, labda ni Diamond, labda ngoja tuje nani Badimela, ngoja tumfungue Badimela maana this one is famous, itakuwa ni rahisi kupatikana. Labda tuchukulie tunataka ili tufanyie sample. Kwa kinachotokea post yetu ndio hii hapa imeshafunguka. Hii hapa. Japokuwa muonekano huku kidogo na huko kwenu kutakuwa na utofauti. Post yetu ni hii imeshafunguka. Unachokifanya unakuja hapa juu una copy hii link. Kwa kwenye utajiongeza, maana kwenye screen na kwenye simu kuna utofauti kidogo, lakini utajiongeza. Kwa hiyo utakopi link, utakuja kuandika Google Console. Unaweza tu kaandika tu hivi, japokuwa hata ukiandika Google Search Console hii hapa Google Search Console, utai open. Ukisha open itafunguka. Sasa huwa kuna watu huwa wana maakaunti mengi, hii pia huwa inawachanganya. Okay, let's say utabonyeza hii neno start itafunguka. Sasa kwa wale ambao wana nini, wana akaunti nyingi, hakikisheni hapa inasoma hiyo account. Hapa hakikisheni inasoma hiyo account yako, kama hapa high chunk ujue ndio hiyo hapa. Kwa hiyo hakikisheni hicho moja. Na huku hakikisha imesoma hii na imeselect hiyo site yako kwenye hapo. Kwa kwenye simu sometime inaweza isionekane hivyo, ikaonekana namna hii hapa. Kwa hapa hakikisha ni hapa site yako. Na ukija huku hii properties hapa, hapa hakikisha inasoma hiyo site yako wewe. Hapa imeselectiwa. Okay. Kwa issue kama hiyo. Sasa kinachotokea kwa wale ambao tunatumia kompyuta, utakuja hapa, utabonyeza hapa kwenye hii search, utaipaste ile link yako, utabonyeza enter au alama yoyote ambayo itakufanya ku search. Ile link yako itaload. Hapa amekwambia kabisa URL is not on Google. Kwa upatikanaji wake inakuwa ni kazi. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza test live. Inaweza ikachukua dakika 1 hadi 2 kutokana na speed ya internet yako. Kwa hiyo ni test live URL. Kwa hapo unakuwa una test live. Kwa hapo utasubiria hadi yenyewe imalize kutest. Inategemeana. Kwa hata wale ni process ni the same kwa hata wale wanaokuja kwenye nanilia. Kwa let's say kwa wale ndugu zetu wenye smartphone, kwa site ikionekana kama hivi, labda site inaweza ikawa namna hii hapa kwenye smartphone, ikaonekana hivi kwenye simu. Kwa kinachotokea, wewe nyimbo yoyote ile ambayo unataka uiboost, maybe labda ni hii hapa, unaifungua. Kwa hapa sasa inategemeana, naona speed kidogo ya internet imepungua, lakini huku umeona saizi ilishamaliza kaandika URL is available to Google. Kwa saizi ina urahisi wa kupatikana kwenye Google. Hii ilikuwa ni live test.
Unaweza ukaja hapa kwenye index, unabonyeza pia, itakwambia submitting request. Kwa hii hapa ya saizi ndo ya msingi sana. Kwa hakikisha ume submit. Umeona? Kwa kisha submit kule wataenda kuifanyia nini? Update. Sasa wale wa kwenye nini? Wa kwenye nanilia, wa kwenye simu, nadhani mnaweza mkajiongeza, ila let's say ngoja tujaribu. Mfano kwenye simu labda tuchukulie ndio hii hapa. Kwa labda si, kwa link, kwa post labda ndio hii hapa. Kwenye simu sitaonekana hivi, utakuja hapa juu utakopi hii linki. Ukisha ikopi utakuja kwenye ile search. Sasa huku kidogo kuna utofauti. Kwa hiyo itabidi ubonyeze hapa. Unaona hii alama ya kusearch, utaibonyeza, utaipaste link yako. Utabonyeza enter au popote ambapo unajua itakuruhusu ianze kusearch. Umeona? Hii imekwambia URL is in Google, inamaanisha hii iko sawa. Kwa hivyo hivyo. Kwa hiyo inategemeana sasa hapa wewe unaweza ukachukua labda hii hapa. Hii kwa ukaja ukaitesti, ukabonyeza hapo, ukaipaste. Hizi zingine nadhani alizifanya ilifanyiwa, kwa hiyo ndio maana chap chap zinaleta hizi on Google. Kwa hiyo hizi nadhani zilifanyiwa. Let's say wewe utafute nyimbo kwenye, labda tuchukulie kwenye album ya Chembe the Don. Kwenye album ya Chembe the Don. Kwa ukifuata hizo process itakusaidia sana sana. Utakuja kwenye, tuchukulie tumekopi, tunakuja hapa, tunabonyeza hapa paste. Kisha ipaste, bonyeza enter. Kwa nayo ipo, lakini sana sana wewe unabonyeza hii request index. Unaweza ukatesti zote. Hii ni kutesti, una testi ila submit kwanza. Anza hii kusubmit. Yes. Unaona nyingi ukisha zilinki, kuna zingine sometimes automatically huwa zinatokea. Kwa nadhani kitu kama hicho. Nadhani mpaka hapo tumeelewana tu. Kwa kama ni hiyo Chembe the Don time, ilikuwa ni iko wapi? Mkali wenu. Mimi naweza nikakopi tu hapa hapa link tu, ila wewe kwenye simu ni lazima uifungue kwanza. Kwa ikija in case ni huku, utabonyeza search, paste, hivyo. Ukifanya hivi kuna kitu ambacho kinaisaidia. Kwa kama ikikwambia is not on Google, utabonyeza submit hapo, submit. Kwa unaweza ukaja testing au hapo. Kwa ni namna hiyo hapo tu itakusaidia wewe kufanyeje, itakusaidia hatua mojawapo kuongezeka kupatikana Google. Kwa ili ni kesi baadaye mtu anakuja kuisearch inakuwa ni rahisi. Mfano kama hapa ilikuwa labda nini, let's say ule muda ilikuwa sijui ni mkali wenu pombe. Yeah. Mfano let's say hapa tulizozise hapa ina submitting. Hapa inategemea na speed ya internet yako. Okay. Let's say tulizozisearch labda hizi karibuni ilikuwa ya kwanza nini? Badimela una usela gani? Badi yani sijui inaandikwa hivyo. Kwa simuona? Yani Badimela huyo hapa imetokea, imekuwa ya kwanza japokuwa haijatokea azi tunavyoitaka itokee. Ila baada ya muda itatokea, itakiwa itokee kama hii, ijapokuwa hizi ni tofauti. Ila imeonekana kuwa ipo humu kwa chunky ipo. Lakini tunataka na ile link yake ili mtu aibonyeze ifunguke. Kwa nadhani baada ya muda itakaa tu sawa. Kwa tukija hii hapa virus mdudu. Virus mdudu, virus mdudu, afu inakuja chini, nyimbo inaitwa chini sijui. Virus Dudu chini. Kwa asilimia kubwa huwa inatakiwa tuzipe muda. Okay. Umeona inatakiwa itokee kama hii hapa. Hii aliwahi kuifanya ilikuwa muda, ndio maana imetokea. Kwa hii hapa. Haiko mbali. Kwa ni hivyo na hivyo na hivyo. Kwa sasa hapo vile vile itategemeana na ukubwa na blog yako. Umeona kama hapa video yupo huku, huyu yupo wapi, kwa AK amekuwa kama wa kwanza na Zila, afu Chunky wa tatu. Kwa hiyo itasaidia na itakuwa inasaidia. Mfano sasa vile vile kuna kuwaga na competition kubwa. Kwa hiyo sio kila ngoma yako wewe inaweza ikatokea hapo hapo. Lakini jinsi unavyofanya SEO nyingi inakusaidia kusogea. Inakusaidia kusogea, afu vile inakusaidia kusogea vile vile inategemea na competition. Kwa hiyo wale watu wakubwa wakubwa sana waliotangulia lazima wenyewe kidogo wawe vipaumbele. Mfano tu ukachukulia hii labda Diamond Happy Birthday. Kwa hiyo unaweza kujikuta japokuwa hapo hajafanya, hatujaifanyia hiyo wapi. Hapa tunataka nionyeshe tu sometimes mambo ya competition. Kwa hiyo mnakuta wa kwanza huyo, wa kwanza nani, unakuta asilimia kubwa hawa ndio huwa wanafanya vizuri kwenye haya ma platform. Kwa hiyo nadhani na huyu naye angefanyisha vizuri zaidi huenda ingetoka. Oho. Huenda na yeye ingefanyeje? Ingeingia, ingetokea hata sehemu. Mwanzo alikuwa anajitahidi zilikuwa zinakuja. Naona huku mabloggers wengine ambao bado wadogo wadogo hawaonekani kwenye mfano nyimbo kama hii. Hii na sometimes ni competition kubwa. Kwa huwezi ukalaumu. Huwezi ukalaumu, inategemeana na competition na muda wenzako. Na kitu kingine ni kuwahi. Yaani unavyowahi unarahisisha kidogo na yenyewe ina uharaka haraka. Lakini mkija kama hawa wasanii wa huko hao wengine ambao unakuta mabloggers wakubwa wengi hawajawaposti. Vile vile simuona huyu hawa nanilia wakubwa wakubwa na inakuwa mtu hauko mbali sana. Okay. Kwa ni hayo tu.